Tunatambua ndani ya jimbo letu la Ilemela katika maeneo mbalimbali takriban kata 5 ziliweza kupata madhara makubwa ya kiupepo ambao uliambatana na mvua. La katika madhara hayo, mara baada ya madhara hayo tu Mheshimiwa mbunge alipokea simu kutoka kwa wananchi mbalimbali, na tunatambua kwamba Mheshimiwa mbunge yupo anaendelea na majukumu ya kamati za bunge. Kwa leo yuko huko Arusha akiendelea kutuwakilisha vyema wananchi wetu wa jimbo la Ilemela. Lakini imempendeza pia tulifika kwa awamu ya kwanza. Kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunakwenda kutoa zile huduma za haraka. Tulienda kuona baadhi ya kaya, tulikuta kuna baadhi ya majeruhi, na Mheshimiwa mbunge aliweza kugusa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wale majeruhi wanafikishwa hospitali na wanakwenda kupata huduma za kitabibu. Na tumerudi siku ya leo tumekuta kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea vyema, wakiendelea vyema na majukumu yao, wameshapata matibabu. Lakini pia siku ya leo imempendeza pia Mheshimiwa mbunge katika mwendelezo huo wa kuendelea kutoa faraja. Ameweza kufika katika kaya hizi na amenituma mimi katibu wake pia nije kumwakilisha kuja kuhakikisha wakati tunapita kwa tathmini ile ya kwanza. Moja kati ya madhara makubwa tuliyoyakuta katika hizi kaya baada ya ile mvua kubwa iliyosababishwa na upepo, pia tuliona ilikuwa ni changamoto kubwa ya uharibifu wa vyakula mbalimbali walivyokuwa navyo wananchi wetu wa jimbo la Ilemela. Tuliona kuna michele ilikuwa imenyeshewa na mvua, kuna unga, lakini pia kuna sukari ilikuwa imeharibika kwa kiasi kikubwa. Chakula ambacho wananchi wetu walikuwa wameweka kama sehemu ya store, kama sehemu ya budget kuhakikisha wanaendelea kusukuma familia zao. Kwa hiyo mara baada ya kuliona hilo, Mheshimiwa mbunge alielekeza ofisi yake iweze kufanya uratibu kwa kaya zote. Yaani tulienda kwa nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya kuhakikisha yale madhara yote yaliyojitokeza katika hayo maeneo yanakwenda kupata warau huduma. Na huduma ambayo tumeileta kwa siku ya leo ni mapema sana. Siku ya leo ameruhusu Mheshimiwa mbunge na ameridhia kuhakikisha tunakuja kukabidhi kiasi cha mchele kwa kaya zote 167 ambazo tumezikuta katika maeneo yetu, lakini pia tumekabidhi sukari kama sehemu ya kuunga mkono. Na tunayafanya haya ni kwa sababu ni moja kati ya madhara makubwa yaliyojitokeza mara baada ya zile mvua, kama nilivyosema, ni uharibifu wa vyakula mbalimbali walivyokuwa navyo wananchi. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee, wakati tukiendelea kufanya uratibu katika maeneo yetu haya, tumeona ipo changamoto kubwa ya uharibifu wa kaya au makazi ya wananchi. Na tayari tulikuwa tunayo ofisi ya mkuu wetu wa wilaya ya Ilemela ambayo kwa kimsingi ndo hasa inayo kamati inahusika na uratibu wa masuala mazima ya majanga yanayojitokeza katika maeneo mbalimbali. Na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilemela imeendelea na uratibu na tumeshirikiana nayo vyema kuhakikisha inaratibu ni kaya ngapi zimeharibiwa makazi, ni kaya ngapi paa zimezuliwa. Lakini pia kwa nafasi yao kama ofisi ya mkuu wa wilaya na kupitia kamati yao ya uratibu wa majanga ya wilaya yetu ya Ilemela, basi imelibeba na itakwenda kufanya vile ambavyo inahitajika kuhakikisha wananchi wetu wanaendelea kupata makazi, kwa sababu tumepata taarifa kuna baadhi ya wananchi wapo katika wamehifadhiwa katika makazi mengine, lakini pia wapo wananchi wamehifadhiwa katika maeneo ya shule. Kwa hiyo kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya ilikuwepo na tayari kwa awamu ya kwanza tulipita nayo kuratibu, na leo tumepita nayo kwa awamu ya pili, na kwa kweli tunamshukuru sana Mwalimu Hassan Elias Masala, mkuu wetu wa wilaya ya Ilemela, amefanya kazi kubwa sana kuanzia hatua ya kwanza tulivyopata tu ile taarifa ya madhara katika maeneo mbalimbali tulikuwa naye. Pia leo tumekuja katika kuhakikisha tunakuja kutoa vyakula na kuunga mkono kile ambacho kilijitokeza kwa wananchi wetu. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya ndani ya wilaya yetu ya Ilemela. Na mapokeo ya wananchi wetu kwa kweli ni makubwa sana. Wamemshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu hasa ndio mdau wa kwanza mara baada ya tukio tu kutokea tuliweza kufika kama ofisi yake kuwaona wananchi, lakini wananchi wakawasilisha kilio chao kikubwa kilikuwa ni mahitaji ya chakula. Na siku ya leo Mheshimiwa mbunge haijachukua hata siku mbili ameweza kufika tena kuwasilisha yale mahitaji ya kwanza ya haraka ambayo wananchi waliweza kuyawasilisha, yalikuwa ni mahitaji ya chakula.
Kwa hiyo sisi tuweze kuwaruhusu muweze kwenda, lakini sisi tuweze kubaki kutengeneza mazingira kukamilika kwa usijali.
Naitwa Zainabu Hussein Sungula, ni Msezi Saidi Mayaya, na mimi ni mwathirika wa janga la hili lililotokea la kimbunga kilichotukumba.
Asante sana.
Na mimi nimezuliwa nyumba yangu mabati kama 15. Tunashukuru kwa hiki alichotoa mheshimiwa mbunge wetu Angeline Mabula.
Jamani wahanga, tafuteni mahala pa kujikinga mvua, lakini msiondoke.
Sisi ndio wahanga ambao tulioathirika. Japo ni kidogo, yani kiona kidogo, lakini sisi ni kikubwa kwetu.
Kae mtoe neno la kushukuru na nini kitafuata baada ya kanisani.
Tunashukuru sana, asante sana. Abarikiwe.
Naitwa Julius Lutambi na ni mmoja wapo katika waathirika wa janga hili la kimbunga. Ninamshukuru Mungu kwamba familia haikuweza kuzulika. Ni mjukuu wangu tu ndio alipata majeraha kidogo na akakimbizwa pale Wema. Lakini natoa shukrani kwa mbunge. Mama ni mama na atabaki kuwa mama.
Kwa sababu amekuja kuona na kuona kwamba hakika wananchi wangu wanapata shida, na ndio maana hata sisi tunapokea kwa moyo mmoja na kuweza kuona kwamba japo yeye anakiona kidogo, sisi tutakiona kikubwa kwa sababu tumeathirika. Na ndio maana tunashukuru na tunasema kwamba huko alipo Mungu amzidishie na aendelee kuwa kiongozi wetu katika wilaya ya Ilemela.
Kwa majina yangu naitwa Saumu Warioba Nyaborere, ni mkazi wa Sabasaba. Kwa niaba ya wananchi wote wa mtaa wa Sabasaba pamoja na Lumala Mashariki, nipende kuwashukuruni nyote mliofika kwa niaba ya mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na chama chetu cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana, lakini pamoja na ujio wenu, majanga bado ni makubwa sana kwa wananchi. Wananchi wote mnaotuona hapa bado tunalala kwa majirani, tunastiliwa kwa majirani. Kwa hiyo ombi letu kwenu, msiondoke mkaondoka mazima. Tunaombeni mrudi na muweze kutuangalia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine hawana hata uwezo wa kurudishia yale mapaa. Kwa maana moja au nyingine, bado watu wako kwenye hatari, bado mvua zinakuja na bado watu hawa waliowastiri si kweli kwamba wanamudu kweli kuwahudumia wale watu, na vitu vyao wahanga wengi vimeharibika sana. Kwa hiyo tunaombeni mfikishe salamu zetu za dhati kwa mheshimiwa mbunge na wengineo wengine waweze kufika bado kuwaona wahanga hawa.
Kwa majina naitwa Hamisi Masudi Kambi, ni mkazi wa Kitangiri hapa na ni mwanga mkubwa kabisa wa matatizo ambayo yametokea haya siku ya Alhamisi mida ya saa 3 nafikiri kuelekea saa 4. Ni kimbunga ambacho kilikuja kwa kushtukiza pasipokuwa na mvua aina yoyote, ila baada ya hapo mvua kufanyeje? Ni kimbunga baada ya kuisha ndio mvua ikafanyeje? Ikaanza kunyesha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vyote vimefanya vimeloana na nini, ila sisi tunachotaka kufanyaje, tunatoa shukrani kwa uongozi, umesikia, wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Nafikiri mimi pia afanyaje, ameona. Umeona? Sasa tunarudi kwenye tukio lenyewe jinsi lilivyotokea, si ndio? Siku hiyo nakumbuka ilikuwa mida ya asubuhi, mida kama ya saa 3, si ndio? Wakati niko ndani mwangu mimi nikijiandaa niende kazini, au sio? Lakini baadaye nikachukua ndoo nafanya natoka kwenda kuoga tu, si ndio? Ile nimemaliza kupaka mapovu, naona bati nafanyaje linaondoka. Sasa mimi hapo nataka niwahi sasa nikaokoe vitu vyangu mle ndani, si ndio manake? Cha ajabu sasa baada ya kuangalia nilitoka kidogo siko vizuri, au sio? Ikabidi nikibidi ile haraka haraka kwenda kutaka nichukue simu yangu sio nipate mawasiliano baadhi ya watu, au sio? Kwa sababu simu ndio kila kitu. Baada ya kusema kwamba nikachukue simu na kuchukua nifanye, nikachukua hela nikasahau simu. Baadaye nakuja kukumbuka sasa. Ndio ikabidi nianze kupambana na godoro na nini na kile kuanza kutoa vitu vyangu vyote na kadhalika. Sema wananchi walikuwa ni wengi sana, maana huwezi kumwamini kila mtu anayefanyaje anayeingia, maana vibaka ni wengi na kila kitu. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu gani? Tumepona wote ni wazima, hakuna mtu yote afanyaje aliumia zaidi tu ya madhara nini ya hii nyumba jinsi ilivyoizuka. Kwa kweli mimi niseme kitu kimoja, sina mengi ya kuongea, ninatoa shukrani za dhati, si ndio, kwenu nyinyi viongozi na kadhalika. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.